Yes, my beloved people, my beloved fans. If you're new to my channel, welcome back. I mean, if you're new to my channel, welcome. If you are not new to my channel, welcome back. Now, I hope that God is doing wonderful things for you. Tumekuwa tumepotea kidogo because of some social media maneno. Unajua si vizuri kutembea huko nje pia saa hii siku safe. It has not been safe. So pia chini ya maji hatuwezi jiachilia hivyo, but all in all tulikuwa na shida ya simu kujenga na kuharibika, but right now imerudi and I'm here to say that God has done a lot and a lot and a lot. The last video niliweka ni ule dem alikuwa kwa shamba na alikuwa ameumia, like I don't know what really happened to her, but she was removing some povu, alikuwa anatoa povu kwa mdomo, na by God's grace we saved her. The pot did the miracle again and again and again. Na we pia kama uko hapo, I'm asking you that you should trust in God. Let's talk tujue tutasaidiana aje, because people are passing through a lot. Their marriages are doing bad, but since Mtume Yohana has just come back and he has given us the opportunity to help and to save, please, we thank God that everything is going to be alright. Muendelee kutuombea, muendelee kutuweka mbele, kutusupport na kutuweka fine. At least some of you are supporting us and we'll be having a very very big big and big missions. I thank God that right now nimejenga simu, so pia I thank God to the people wenye wanafunga hapo nyuma wana support and support and blah blah blah. And let me say that God will surely bless you, na kuna kitu utawahi kosa kwa maisha yako. Keep supporting, keep doing your best, na Mungu na Mungu na Mungu na Mungu, Mungu atakuacha. God will not leave you. Hey. Macho kidogo ilikuwa na tashwishi, but we are doing okay again. So right now we are just here around roaming. Nilikuwa nangojea msee hapa. All in all, mi na thank God that maneno imekuwa fiti na vitu zimekuwa fine kabisa. Wenye wamekuwa wakituombea, Mungu awabariki sana. Wenye wamekuwa wakitutext, Mungu awabariki pia na nyinyi na sana na sana na sana, si ndio? Tuna thank God for life.
Ndio Bosco bana.
Bosco bana jo.
Eh?
Rada ni gani Bosco?
Ni aje ni aje bro? Ni aje ni aje bro?
Eh?
Ni aje?
Sasa
Uko
Poa sana.
ndo hii ile pot.
fiti?
Eh, niko poa.
Manzee jo tumekuwa tukitafuta manzee.
Eh.
Umepotelea wapi man?
Tumekutrace sana bana.
Ah, mi nimekuwa tu.
Manzee jo.
Hata ndo hii pot tuko nayo, hii pot
Ah, usi usi usi
Manzee.
tumetafuta sana bana.
usi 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 usi.
Sasa tuko na mashida man. Tumesikia rumors zinatembea manzee.
Tusiajindo tunadai.
Tumesikia una solve issue mingi bro.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, mmesikia nini hiyo?
Rumors zina spread na ndo hii tumeiona.
Tunasikia una solve issue mingi bro. Wewe ni mtu wa maana manzee, unaokolea watu huku nje bana.
Ah, usiguze, usiguze tafadhali. Don't annoy the pot, eh?
Hii ndio ile magic.
Mi sitaki utandiko hapo anza kusema sijui ni
Hii ndio ile magic bro.
Hawa ni timu yako, hatufai kuguza tuta.
nini. Ah, usiguze, usiguze tu.
Lakini mimi niko na shida Bosco.
Manzee, lakini jo kwanza tu tusikize manzee, iza jo, iza jo, iza jo bigi jo, iza jo, iza jo. Tumekutafuta lakini hatutafuti na ubaya. Hatukukidnap manzee. Tumekuja tu na uzuri na pia tunataka usaidizi man, aje bro.
Na wewe sungoje bana. Mimi basi wewe sombe jamaa wako aje kuguza guza hii pot.
Bro, cheza chini, cheza chini manzee.
Sawa sasa Bosco, Bosco, shida hii pressure iko mingi, pade yangu iko problem hiyo nataka
Usicheze na master hivyo. Cheza chini, peleka master pole pole.
Basi usiguze, mimi najua kwa nini nakwambia usiguze.
hii solve.
Sawa, wewe si unajua.
Cheza chini bro, muelezee shida yako bro.
Bosco, sister yangu ni msick manzee, nataka tu usaidie.
Sister Umorio ni msick, Sister Umorio ni msick mbaya sana jo. Tumekuwa kutafuta manzee, rumors ni unaponya manzee na kuna do.
Ampatwa na kansa, Wahindi wanatuitisha pesa mingi 300,000 tumeshindwa kuchanga.
Kasongo jo, hauwezi pata hiyo do.
Unajua hizi ni ujanja za Nairobi. Nyinyi mko na ujanja kuniibia.
Si ujanja Bosco, hatuwe
Ah, usijaribu kushika.
Ujanja gani bro? Ndio tuko na ujanja lakini hatuwezi kuibia hiyo magic. Ni magic kama ni nini bro? Sisi tunataka tu tupeleke na rada na utusaidie pia. Kiubro tu manzee, youth for youth manzee, wewe ni youth kama sisi.
Bosco, kaa udai kubonga tutachukua hii kitu bana, sisi
Ah, sasa
Cheza chini, cheza
tuko na
ngoja kwanza, mimi sinajaribu kusikiza.
chini brother. Bro, cheza chini, cheza chini mkuu.
Unataka kuiba nikuachie uibe?
Kwa mpole, kwa mpole.
Ah, unataka kuiba nikupatie uibe sasa?
Bosco, saidia.
Ah, unataka nikupe uibe. Na si ungoje kwanza mwenzako hapa anajaribu kueleza. Si nimesikia sizi yako ni msiki na kona.
Hebu ambia, hebu ambia Bosco master shida yako kwanza.
Ah, basi fanye vitu tuelewane.
Bosco, saidia sister yangu.
Hebu songa na hivi ndio Joyce tuchome. Tuelewane. Eh?
Sema master, tuelewane manzee, sijui unadai nini.
Mtu asijaribu kushika hii pot.
Kwani ukishika nini inafanyika?
Bosco, tumesikia hii pot iko magical, inatibu vitu mingi bana.
Manzee,
Sister yangu amepatikana.
Na sasa ungoje, na sasa mngoje, hata ndio nilikuwa nafanya video zangu hapa.
unaponya watu huko nje.
Nyinyi mmejuaje niko hapa kwanza first of all?
Manzee jo, rada manzee jo, tumekuwa tukikutrace manzee, mawiki, mamwezi manzee, Bosco haonekani, Bosco sijui ameingia area gani.
Tumepata rumors, unajua tumekuwa tukikufuatilia.
Mnanifuatilia kwa nini mnafuatilia?
Tunataka usaidizi, sisi
Mnafuatilia mtu.
Pia
Unajua hiyo
tumesikia
sisi tunataka
hiyo ni crime.
usaidizi, rumors zina spread.
utusaidie, pia sisi tunataka utusaidie manzee. Pia sisi tunataka hiyo usaidizi man.
Oh, so
Ona nguvu yako master, ona nguvu yako.
Sibe, hapana, tulia, usinichoche. Mi najua tunatibu na vitu zinaenda sawa, but we nini ilifanya sister yako?
Sister yangu amepatikana na kansa. Mimi nimesikia tuna rumors siko mingi kwa mtaani, wewe unafanya hii matibabu na hii mampot.
Jamaa ako sawa?
Mjamaa ako fiti. Hebu msikize.
Uko sure kabisa sister yake ako na, acha nikutrust. Uko sure kabisa, uko sure naweza kutrust wewe?
Bosco, kama uamini bana, sisi tutachukua hii pot bana.
Ah, usishike.
Unajua mimi nakubembeleza, unadhani sasa sasa
Hakuna shida. Kuna shida. Unaona venye na behave.
Okay, naelewa uko na shida. Ni nini shida yako ingine? Ni hiyo tu sister yako.
Nataka tu arudi sawa. Mimi na yeye tuko watu wawili peke yake, yeye ndo mdogo wangu.
Kwani ako na miaka ngapi?
Amaliza, ametoka form 4 juzi.
Eh, sawa, ni hiyo tu ndio shida pekee.
Hey, master, mimi pia niko na shida manze. Hatuwezi kutrust hivi mtu mbili manze.
Bosco, sisi iko mayatima bana, sisi iko mayatima, tuko tunaye wawili, mimi ndo nalinda yeye.
Hatuwezi kutrust hivi mtu mbili baki ati mtu mmoja ndo ako na shida. Mimi pia niko na shida.
Ah, ni nini?
Eh, nataka pia mimi uperform pande yangu venye na perform ya watu wengine. Kwani mimi niko na nini? Mimi naye manzee jo, mimi nimesota manzee. Nataka tu kama hiyo pot yako inaweza fanya maji. Akaunti yangu tu iring tu mita so.
Si magic, si
Mimi ndakuwa sawa.
Nilikwambia tutapata hii pot.
magic, si magic, sawa. Ukisema magic inakaa ni kama mimi ni magician.
Eh, mimi sijui kama ni maji kama utaomba.
Mi ni son of God.
Sisi tumesikia ni uchawi,
Mi ni msee nafanyia. Wewe kusema uchawi, uchawi gani?
mitishamba wale wanatuambia.
Shindwe katika jina la Yesu.
Sawa prophet, prophet wewe fanya tu mambo yako.
Ndio hiyo, at least mte prophet, lakini usiniite.
Sawa mtume, sawa mtume, ongea na Mungu atusaidie.
Prophet wewe fanya tu mambo yako tu. Prophet wewe fanya tu mambo yako manze. Mi akaunti yangu tu ngidhe yangu tu manze kilia tu na mita kiso. Mi nakupiga mita 10 tu yako polite.
Usiona dai walai.
Walai bilai, hiyo ni deal sure bet manze. Mi prophet mi tukifanya tu hivyo tu walai.
Eh.
Yaudi unakuwa dai na kushikia. Eh, kabari yangu tu manze. Eh, nasikia ndio prophetess mniu hapa area, si ndio?
Si prophetess, prophetess ni dem.
Eh. Sawa prophet, wewe unasikia ndio prophet mniu na wewe ndio kubanja.
Bosco, huyo anadai do, mimi nadai maisha, health issue, my sister is dying.
Wewe fanya tu mambo yako. Mimi nadai tu ganji.
Hiyo tu sasa sunset nani kati ya okay, juu honestly honestly hatuwezi fanya vitu mbili, so
Ai, mimi nadai tu ganji jo. Mimi nadai tu ganji.
Bosco, na mimi nikienda na hii kitu haiwezi fanya.
huyo haitafanya hata sasa nikikupee.
Prophet manze jo, ukisave life utabaki msoto. Mimi ukinitafutia tu hiyo mitaso. Rest assured hiyo unaomoka.
Sasa unataka kazi ama unataka pesa? Unajua kuna vitu mingi.
Nataka yote. Kama naweza pata kazi nalipa mitaso mimi niko sawa. Na kama naweza pata hiyo mitaso pia niko sawa. Prophet, wewe ndio kusema, wewe ndio kufanya mambo yako.
Ah, unaamini ya Mungu 100%
Naamini ya Mungu na nakuaminia 100% na wewe pia nakuaminia mazee.
kabisa, utasaidika.
Eh, manzee, ni venye tu mimi huomba na naomba hiyo mitaso na haijaingia. Lakini najua nikiomba na wewe ama wewe ukiomba utaitafika direct hiyo mitaso ingie.
So unataka tu nikuweke jina yako kwa pot.
Wewe weka tu jina yangu kwa pot manzee, jina yangu tu fiti. Mi kesho nikirauka tu hata kama ni next week kama hata kama ni Friday, mimi nakutolea form. Wallahi bilahi.
Bosco, mimi nataka uweke jina ya sister yangu kwa pot apone. Hii pot nasikia unaweka tu jina moja per time. Unataka kuchagua kuweka jina ya, unataka kuwa pastor mwenye wewe uko materialistic.
Pastor life gani?
Unafaa uangalie health issues.
Pastor life gani?
Hii ni mambo na matter of life and death.
Kila mtu na maisha yake. Wacha sister yake akuja aseme shida yake.
Okoa maisha ama utoe pesa.
Unaweza pata Prophet, unaweza pata hata shida ya sister yake hata hataki kupona, anadai tu do.
Unacheki, labda sistaki akuja bonge, mimi nishajibonga.
Ah, we amua.
Oh, so uko sawa, tunaweza na sister yako unajua yo by the way.
Labda sistaki akuja ajibonge manzee, sistaki maybe hata si shida ya kupona.
E, mnaweza ona.
Eh, mimi nashukuru sana mmekuja na heshima na mjakuja ina in a bad way.
Eh, manzee jo. Na pia wache kujificha manzee, mbona unajifichia mayut?
Unajisunda sana pastor tu.
Lazima tukue
Eh.
Sister yangu hata tunaweza enda
busy, unaona tunafanya kazi nyingi.
Ah, uko busy unafanyia watu mambo yao huko nje.
nikuonyeshe ile yako mbaya.
Nafanya watu mambo yao huko nje jo.
Ko sawa. Nimesikia ule madamu alikuwa analiana bwana, nimesikia umepatia bwana watatu sasa ndio choose manzee.
Eh.
Shukran. Mimi nakuaminia.
Eh, wacha kunichocha mabwana watatu.
Mimi nakuaminia manzee. Si nimeona manzee siku hizi ana change tu. Siku hizi analipiwa
Anabadilisha tu.
Kwani amebadilika, amekuwa ako na bwana watatu kiaje?
rent. Alikuwa amechapa, hakuwa na form. Hadi mimi nilikuwa namtoka, lakini siku hizi manzee jo venye tu aliomba tulimuombea.
Yeye sasa sahii anaamua mwenye analala kwake.
Venye aliamini tu, venye anatuambia tuamini.
Eh,
Mambo yake sasa inaenda. Mimi pia na believe mambo yangu inaenda.
Anaamua mwenye analala kwake.
Amen. Mambo yangu inasonga. Hiyo mitaso. Mimi nakutolea form.
wanafanya nini na mitaso?
Mimi nakutolea form.
Wanafanya nini na mitaso?
Eh, mitaso je naweza nifanyia vitu mingi.
Bosco,
Naweza toa mayutu wangu kwa block, naweza toka kwa block, naweza tengeneza mboka bado mayutu atoke kwa block, mayutu azidi kutoana kwa block.
Kama nini?
Unacheki.
Bosco, Bosco okoa maisha.
Sasa kila kitu tu ni do. Kila kitu ni do.
Hata Yesu aliokoa maisha.
Eh, hata nikipewa hiyo mitaso naweza peleka sizi yake OC.
Okay, so tuanze na gani?
Naweza peleka mimi nisababishie tu nipeleke msizi wake hadi OC.
Maisha, maisha, sistangu anakufa.
So unataka nikupe mita so upeleke size huyo si?
Naweza peleka msistake OC.
Na wewe nataka ni
Sister yangu hatuwezi kuwa sure kama hiyo pesa yake itamsaidia sister yangu, lakini mimi niko sure power ya hii nyungu, power ya hii nyungu itamheal na napona.
Mitaso, buda kwani wewe kwani hauko sure? Mitaso. Mitaso bro. Bro, mita 100.
Ndugu yangu, kuna wale wanapelekwangwa hata India,
Mita 100. Hebu sikia, mimi nikikutolea mita yako 5 uende na sizi yako iko India, siko sawa?
hata dawa ya India inaweza kataa, zingine sasa ni power ya Mungu inahitaji,
Inakataaje? Ikikataa na kuongeza mita ingine moja hapo juu.
na akikufa.
Akikufa sasa hiyo ndio itabaki umenirudishia jioni kana kwa nimeweza do.
Pastor, sikia vizuri Bosco, hata ungekuwa Yesu, weka mguu ya Yesu, jiweke kwa kiatu ya Yesu.
Prophet,
Hata Yesu angeokoa maisha kwanza.
Prophet, Prophet. Mimi nasema tu mimi nimeamini manzee. Mimi naamini tu kufanya mambo yako, mimi nimeomoka manzee. Nimechoka kuwa msoto. Hata yeye amesota najua. Ni venye hataki tu kukubali.
Nimesota, lakini saidia sister yangu.
Hataki tu kukubali. Sister yako utasaidia sister yako na utabaki msoto.
Sister yangu ako mgonjwa.
Si usaidiwe manzee upate hii do, hata ukisaidiwa manzee sizi yako ako fine. Wewe unaangalia nini? Piga hesabu bro, piga hesabu.
Ah, hapana Bosco bana, saidia sister yangu bana.
Ganzi, ganzi. Prophet ni ganzi. Huyu mse pia anadai ganzi. Ni venye tu acha ufala bro, acha ufala, acha ufala bro.
Saidia sister yangu bana, iwezi ati unataka kupatia mwingine pesa na unawacha mwingine anakufa bana. Wewe hapo utakuwa pasta mrazi mbele ya Biblia.
Acha ufala. Wewe ni murio wangu lakini wewe unaona ni ufala, kuna ufala. Hizo ni vitu gani unakuja kuitisha mbele ya prophet?
Hata mimi nitakusaidia kwa, hata mimi nitakupea asset ndugu yangu, nitakupea hata tenje yangu.
Asset gani? Asset gani?
Hata tenje yangu nitakupatia, bora prophet asaidie sister yangu kwanza.
Hizo ni vitu gani unaweka kwa mbele ya prophet? Prophet, wewe fanya mambo yako. Nikipata tu hiyo do, mimi najua, mimi nakununulia Audi na nampatia mita 5. Bado ndabaki kichele.
Na prophet uamua.
unataka kununulia Audi?
Bado niko tu kichele. Mimi nakununulia Audi.
Allah, amen.
Polite. Amen.
Kabisa.
Amini pia wewe manzee. Itisha tu mita yako so. Itisha tu mita yako so iwekwe tu kwa pot saa hii.
Ah, bwana, saidia sister yangu pastor.
Itisha tu mita yako so iwekwe kwa pot.
Kataa kusaidia sister yangu, mimi nitasikia uchungu, mimi hata nitakuwa nimeacha kuamini Mungu.
Sasa unaamini nini? Unaamini Mungu ama unaamini pesa? Kitu unaona.
Nitakuwa nimewacha hata kuamini Mungu. Na ni juu yako.
Umri wangu na ufala.
The pot is listening. Mtume wanasikiza na mi siwezi amua saa hii, si ndio?
Lazima uamue bana, hii mambo mpaka ishe hapa.
Mimi sijui kama utaamua usiku ama utaamua asubuhi. Mimi venye tu utaika tu jina yangu hapo ndani. Mimi niko sure bet tu mimi nimeomoka.
Kwa imani, uko na imani 100%.
Nimeomoka, nimeomoka.
Mungu atatuma mtu akusaidia 100%.
Nimeomoka, nimeomoka.
Amen, si ndio? Na wewe pia si unaamini dada yako atapona.
Mimi sikuachi, labda niende na hii nyungu, kama unataka ikue ikue, mimi niende naye.
Sasa hata nikikupea hiyo itakuumiza tu bure, utaanza kujikuna hapa bure nikikupatia hii kitu. I swear utajikuna bure hapa.
Huu ni duanzi, waje kitu ya kuitisha.
Sasa
Unataka nikupee?
twende usaidie.
Ah, nikupee sasa.
Twende usaidie.
Ni how far from hapa?
Ma tuseme 2 kilometers.
2 kilomita.
Tumetoka na ile machoche, ile machoche.
Tumetoka far.
Tumekuwa tukutafuta hadi uko downtown,
Unaona vile mguu imeparara, tumetoka far.
Kwani umetembea 2 kilometers?
downstream huko.
Unajua tulikuwa tunajua uko 1 kilometer away tu, huku tumefanya kwa
Tempo huko tumekutafuta mwezi karibu kaa moja. Tempo pia umefanya maono umeenda.
Siendangi siku hizi temple sana.
After kufanya maono.
Mungu Mungu anatenda, unaona mjamaa.
Hapa
So tutulie tu, chochote mnataka mtapata.
sasa tufanyie kweli, alafu Mungu atasaidia.
Mungu anaelewa roho yenu, si hamna ukweli. Kama mna na mmekuja kwa uzuri mtapata. Unacheki?
Ah, sawa.
Pastor, mimi niko sure naenda kupata hiyo mita so. Niko sure. Tumepata pot. Ai. Sure bet.
Sawa, basi itafanya hivi, tutaenda kwa sisi. Tuende kwanza kwa sisi ya huyu.
Hapo nimeshukuru Mungu anasaidia.
Kabisa mambo yao. Hivyo ndo miungu inasema ama
Tuende kwanza kwa dada ya huyu.
Hapo mashallah, Mungu anasaidia.
mimi si uandike tu jina yangu karatasi nikupatie kalamu alafu ufanye tu mambo yako.
Sijabeba.
Hata mimi sijatembea na kalamu.
Hapo Bosco umefanya kweli, hapo umefikiria kama mtu ya Mungu.
Sijabeba.
Waambie wasinisahau pia mimi. Mimi naye niko sure bet na umoja.
Ink iliisha but naweza nunua bado ink zingine very soon. Yeah, so tumeagree tunaenda kwa dada ya huyu kwanza, si ndio?
Mimi naona bado hizo ni ufala.
Sawa, kwa nini? Si tuende kwanza tutibu huyu. Why are you that is greedy.
Hajakataa, pastor amesema iko sawa yako, lakini tuanze na hii alafu tuende kwa yako.
Mbona mimi nikuje namba 2?
Mbona huyu akuja namba 2?
Kazi ya Mungu,
Mbona huwa kuja namba 1?
kazi ya Mungu, Mungu anasaidia
Mungu sana anasaidia kila mtu.
mgonjwa maisha.
Wewe next time manze tukitembea usiniletee hizo ufala za ugonjwa ugonjwa mingi. Tisha vitu za maana, sawa?
Wala hii mara ya mwisho nimeitisha manze Bosco, twende tu usaidie.
Una ufala. Una ufala. Umuru tunatoka na huko Faisa na kuja kuitisha ugonjwa.
Mwambie utamweka pia yeye fiti. Mwambie unajua ni mtu wa Mungu, unafaa unachukua side zote.
Ah, mimi naona tupitie hii njia straight yenye iko na watu.
Oh, unaogopa huku, hatuwezi kufanya mbaya.
Unaonaje? Ah, tuende tu na hii. Guys, let's go.